Kimsingi kilichoendelea nadhani tokea space iliyopita, nadhani tumetoa taarifa kwamba kulikuwa na operation inaendelea ambao ukamataji ulikuwa unaendelea kuwakamata wanaume wote kule Ngorongoro Endulen, na watu karibia 40 walikuwa wamekamatwa, na moja ya watu waliokamatwa pia ni mbunge wa Ngorongoro na watu wengine wengi. Sasa kilichokuwa kinashangaza ni kwamba ile sio ukamataji, ni utekaji, kwa sababu kwanza walikuwa wanazurura, wanakamata watu usiku, wanakamata sehemu mbalimbali. Hata mbunge mwenyewe baada ya kutishia kuelezea kwamba wanamtishia maisha yake, aliweza kwenda kuripoti na akaambiwa atahojiwa Karatu na akakamatwa njiani, alipelekwa polisi Karatu akahojiwa, lakini baadaye wakamsafirisha usiku kumleta Arusha, na tangu siku hiyo hawajamsema kwamba walimuweka wapi. Wakili wake, mawakili wake alikuwa na mawakili kama 7 ambao pia walikuwa wanamwakilisha yeye na watu wengine, hawajaambiwa kwamba yuko wapi. Kwa hiyo tumekuwa tukizunguka vituo vyote vya polisi bila mafanikio, na sasa ilipofika jana usiku alikuja kuachiwa kwa dhamana ya polisi, lakini pia leo jioni walikuja pia kuachia wale watu wengine wote ambao wanashikiliwa katika sehemu mbalimbali, kwa sababu tangu mpaka kufikia jana tulikuwa tumeshajua watu wengine wanakamatwa, wanashikiliwa Karatu, lakini kuna baadhi ya watu hatukufahamu kwamba walikuwa wanashikiliwa wapi, lakini kumbe tumekuja kujua kwamba katika baadhi ya sehemu kule Ngorongoro. Kwa hiyo mpaka tunapozungumza watu wote wameachiwa kwa dhamana ya polisi, lakini haijaishia hapo kwa sababu operation inaendelea hata leo. Taarifa tulizonazo ni kwamba waliendelea kufanya operation japo hawajawakamata watu. Walikwenda kule wakawa wanafyatua risasi na wanafanya vitu vya ovyo ovyo kweli kweli, kwa sababu jana pia nimepata taarifa kwamba wamefika, kuna sehemu wameenda hao hao watu wanaofanya operation na silaha zao. Wamasai huwa wanakuwa na sehemu fulani hivyo wanafanya masuala ya kitamaduni wanaitwa urupul. Wanafika kule, kwa mfano labda mtu anataka tu kula kutumia yale madawa yao ya asili, wanachinja ng'ombe na wanaenda kule wanakaa siku kadhaa. Sasa walifika kule na silaha wakawashurutisha watu wakakimbia, na watu wanasema kwamba wamechukua nyama yote wakaondoka. Kwa hiyo ni vitu vya ajabu ajabu ambavyo kimsingi yani vitu vinavyoendelea vyo vya kistaarabu na sio operation ambayo sisi tunaijua, kimsingi ni operation ya kijeshi. Na leo kule Endulen, baada ya wanaume wote kuwa hawapo nyumbani, wakina mama tumeona wameandamana kwa wingi kweli kweli, na moja ya vitu walikuwa wanaandamana kwamba wanadai kwanza kuna kama vile harassment inafanywa na hao watu wanaoendelea kufanya operation, lakini pia wamelaani kwa kweli vituko kama hivyo na kushinikiza watu wote wanaoshikiliwa kuweza kuachiwa. Lakini pia nimeona wakimwambia kabisa moja kwa moja Rais Samia kwamba asihangaike kwa sababu hawawezi kuhama katika maeneo yao, kwa maana nguvu yote inayotumika hii ya kijeshi ni kutaka kuwalazimisha kuhama maeneo yao kwenda kule Tanga ama kwingineko nje ya Ngorongoro, na ndio maana wengi wamekamatwa. Sio tukio lililotokea tarehe 15, ni kwamba tu ni namna yoyote ile ya kujaribu kuwashinikiza kunyamaza, lakini pia kutengeneza oga na kutengeneza maisha magumu ili waweze kukimbia nje ya maeneo yao. Kwa hiyo kwa ufupi, haya ndio yameweza kuendelea, lakini hawa watu walioachiwa ni kwamba tumeona pia polisi wametoa taarifa baada ya kelele kuwa nyingi, walisema kwamba wanawashtaki kwa uchochezi, lakini pia kwa kujeruhi. Kwa hiyo wametoa dhamana ya polisi, na hii pia inafuatia baada ya kelele nyingi, lakini pia kupeleka ile habeas corpus ambayo ilipelekwa jana, na tungetegemea tungeanza kusikiliza labda siku chache zijazo, lakini pia wameikwepa wakaamua kuachia watu labda tusubiri siku zijazo nini kitakachojiri, lakini operation inaendelea na wanaendelea kuwasaka watu kutaka kuwakamata. Asante sana dada Maria.
Shukran.
Lakini pia kwa ufupi kuna hii ambayo tulikuwa tunazungumzia ya kutaka kuwaandaa watu fulani hivi Kwenye kama Wamasai wa kwenda kufanya handshake na kupiga picha kama alivyofanya Rais Ruto, na tulisikia labda kidogo, labda wangefanya kesho kwenye Maasai Festival, labda wanaandaa watu fulani ambao kimsingi sio Wamasai ili kutaka kumsafisha mtu fulani.
Shukran. Yeah. Yes. Ndio.
Sasa Mama Samia kwamba amekuwa anatuhumiwa kwamba ametengeneza chuki ya waziwazi na Wamasai, amekuwa akiwanyanyasa kila sehemu. Kwa hiyo wanataka labda kama angeweza kunania ajitokeze na yeye kufanya hivyo. Baada ya kelele, nadhani kuna namna fulani wanataka kuandaa watu sasa ambao wanataka kuandaa baadhi ya sellouts ambao ni Wamasai wachache, kama watakubali wataenda Dodoma, watakutana na watu wengi tu, kina Lukuvi na wengine, wataonekana, watapiga picha na wataunga mkono hizi vitu vyote vinavyoendelea vya kunyanyasa watu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli tunawaambia kwamba tunafahamu na havikubaliki, na watu wote ambao wananyanyaswa maelfu hawakubaliani na ujinga unaoendelea kufanyika. Asante sana Dada Maria.
Asante. Labda Dennis, kuhusiana na hukumu ambayo imetoka, kuna hukumu imetoka ya mahakama. Hii ni muhimu sana katika mjadala wetu wa sasa. Hebu tueleweshe hii hukumu ina uzito gani na imetokaje?
Okay. Asante sana dada Maria, nilikuwa najaribu tu kutoa update ya hii kitu ambacho ilikuwa ni urgent sasa, ambayo inahusu kutishia maisha ya watu, usalama wao, lakini kuna jambo hii ambayo inaendelea Ngorongoro kwa sasa. Mwaka jana walifanya Loliondo June mwaka jana, karibia kipindi chote kuanzia June mpaka karibia Disemba, kulikuwa na operation inaendelea Loliondo ya kuchukua ardhi, kuweka beacons, piga watu karibia 41 risasi, watu 150 wamepelekwa mahakamani. Kulikuwa na ujinga mwingi sana ulifanyika na hata ubakaji pia, kwa sababu tuliona kwenye ripoti mojawapo ya Human Rights Watch walisema kwamba wanawake wamebakwa. Kwa hiyo walifanya hivyo na kuchukua ardhi kwa nguvu, lakini baadaye jamii ilijibu kwa kufungua kesi 8 mahakamani, na nadhani kesi kama 2 zimefunguliwa Tanzania na zingine zimefunguliwa katika mahakama zingine. Sasa moja ya kesi ni kwamba walifungua kesi dhidi ya waziri wa maliasili na utalii, alikuwa Pindi Chana, alitangaza lile eneo kuwa ni pori tengefu, yani game controlled area. Kwa hiyo akafungua kesi ya judicial review kupinga lakini baadaye wakati hiyo kesi inaendelea, Rais Samia na yeye akaamua kufrustrate, akaamua na yeye kutangaza ni eneo lile lile kuwa game reserve. Sasa je, ni ya waziri hukumu yake itatoka tarehe 1 mwezi wa 9, lakini je ni ya rais bado iko katika hatua ya mwanzo tu ya leave, lakini katika leave tumeomba pia kustay operation ya hiyo. Aliweza pia kutoa zuio ya operation ya hiyo GN. Kwa maana hiyo sasa itakuwa itasimama mpaka pale kesi ya msingi itakapofunguliwa. Kwa maana hiyo pia ni progress kubwa sana. Kwa lugha nyingine ni kwamba wananchi wanaweza kuendelea kutumia hiyo ardhi bila usumbufu wowote kama ilivyokuwa mwanzo.